Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa tunayo taarifa kuhusiana na Mdude. Ikumbukwe tu ya kwamba rais wa TLS Boniface Mwabukusi aliweza kufungua shauri dhidi ya RPC wa Songwe ambaye aliweza kumshikilia Mdude kwa muda mrefu bila kutoa dhamana. Lakini pia aliweza kufungua shauri hilo likihusisha kwamba Mdude amepigwa na kujeruhiwa bila sababu. Hivyo basi, hakika Mwabukusi amefunguka mazito mara baada ya shauri hilo kufutwa mahakamani. Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba rais wa chama cha wanasheria Tanzania TLS Boniface Mwabukusi ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa X kuhusu kesi ya mwanachama wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Mdude Nyagali kuwa Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Mbeya mbele ya Jaji Pomo leo asubuhi imeondoa shauri la Mdude Mpaluka Nyagali kwa uamuzi kwamba maelezo ya kiapo cha wakili kwamba Mdude Mpaluka Nyagali alipigwa na kujeruhiwa ni ya uongo, kwani hakuwepo kwenye eneo husika. Kwa kuwa kuna uongo huu katika kiapo cha kuunga mkono maombi ya Mdude Mpaluka Nyagali, mahakama imeamua kuwa kiapo chote ni batili, hivyo kuliondoa shauri lote. Kwa maamuzi haya tunashauriana na tunaeleza hatua zaidi tunazochukua, ameandika Mwabukusi. Mwisho wa kunukuu. Kwamba Boniface Mwabukusi shauri ambalo alilipeleka mahakamani kwa ajili ya Mdude Chadema kuweza kupelekwa mahakamani, lakini pia alimfungulia shauri RPC wa Songwe. Yote hayo mashauri yote yameondolewa mahakamani, kwa maana shauri ambalo alilipeleka mahakamani Mwabukusi kuhusiana na Mdude Chadema limefutwa. Kwa hivyo Mdude ataendelea kusota lumande jijini Dar es Salaam. Hiyo ndio hali halisi ambayo inaendelea mahakamani, kwamba shauri la Mdude limefutwa. Hivyo Mdude hana shauri lolote mahakamani mpaka hivi sasa, japo Mdude mwenyewe aligoma kutoa ushirikiano kwa polisi na kudai kwamba mambo mengi atazungumza mahakamani, lakini mahakamani bado hajafikishwa, na shauri ambalo lilipelekwa mahakamani na Rais Boniface Mwabukusi mahakama imelifuta. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.